Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwalin kana kasiyami dahri, wa fi riwaya kana kaman sama dahra kullahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min shawwalin, kisha akaifuatisha Ramadhan kwa kufunga siku 6 za Shawwal, basi Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu za kwamba amefunga mwaka mzima. Kana kasiyami dahri, ni kama aliyefunga mwaka mzima. Vipi ufunge Ramadhan mwezi mmoja, ufunge Shawwal siku 6, alafu ulipwe thawabu za mwaka mzima? Kwa nini yani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, mtu anayefanya wema moja analipwa mara 10 ya ule wema aliyoufanya. Sasa ikiwa utafunga Ramadhan, Ramadhan tunafahamu mara nyingi inakuwa ni siku 30, hutokea ikawa ni siku 29, lakini huwa mara nyingi ni siku 30. Sasa unapofunga Ramadhan hii alafu ukafunga na siku 6 za Shawwal, hizo ni siku 36, ukizipiga mara 10, kwa kuwa wema moja unalipwa mara 10, ukifanya times 10 inakuja ni 360. 360 hizi ni kwa idadi ya siku za mwaka. Mwaka mmoja una siku 360. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema yoyote anayefunga Ramadhan kisha akafunga siku 6 za Shawwal anakuwa ni kama aliyefunga mwaka, kwa sababu ukifunga Ramadhan na ukifunga Shawwal siku 6 ni siku 36, ukizipiga mara 10 kwa kuwa wema unalipwa mara 10 inakuwa ni 360 days. Mwaka mmoja umebeba siku 360. Vile vile ulama wanatuambia katika siku 6 hizi za Shawwal unaweza kuzifunga mfululizo, bimaana wewe ukishakumaliza Ramadhan unakula siku yako ya Eid, inayofuatia baada ya Eid ukaanza kufunga siku 6 mfululizo, ambayo hiyo ni bora zaidi. Na vile vile unaweza kuziseparate, yani ukazifunga kando kando bila mfululizo, wala haina tatizo lolote. Na ulama wanatuambia vile vile ikiwa mtu ana deni la Ramadhani mathalan, anaweza kufunga hizi siku 6 za Shawwal kwa nia kwamba yeye wafunga siku 6 za Shawwal na kwa nia kwamba yualipa lile deni la mwezi wa Ramadhan, na pia inafaa. Lakini bora zaidi ni kuzifunga kando kando, utakuwa na ujira mkubwa zaidi kuliko ukizichanganya. Inafaa kuzichanganya, ukafunga siku 6 kwa nia wafunga 6 za Shawwal na kwa nia kwamba wewe wafunga nini, wafunga deni lile la Ramadhani uliloliacha. Masala kama haya ni masala ambayo kwamba ulama wanayaita babu tashriki fi niyya, mlango ambao kwamba ni wa kushirikisha nia katika ibada zaidi ya moja. Wakasema hajarun biusfuraini, unaweza jiwe moja ukapiga zaidi ya ndege mmoja. Kwa hiyo unapofunga Ramadhan kisha ukafunga siku 6 za Shawwal, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu ya kwamba umefunga mwaka mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufunga siku kama hizi, atuwezeshe kufanya ibada na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.